Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Sasa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, tujitahidi sana tuyaangalie macho yetu. Tuna mambo mengi ya kuyaangalia ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, lakini nafsi zetu si tunapenda kuangalia. Kuna mambo mengi ya haramu ambayo yamekatazwa, tujitahidi kuyaacha. Nafsi zinapenda, macho yanakuhamasisha uangalie, lakini tujitahidi kuacha. Tuchunge ndimi zetu ndugu zangu katika kutukana, kusengenya, kufitinisha, kusema uongo, usaliti, kuhamisha maneno kwa huyu kuyapeleka kwa huyu. Haya ni mambo ambayo yataharibu funga zetu. Tutajikuta kwamba tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hata baada ya miaka unaambiwa funga yako ya mwaka 1440 Hijiria ilikuwa na dosari hii hii hii. Ulimsema huyu, ulikula nyama ya huyu, ulichukua mali ya huyu, ulifitinisha hivi, ulifanya jambo baya. Kwa hiyo tulinde ndimi zetu, kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo kitoweo kitamu nyama tamu ni kusengenya. Ugonjwa wa kusengenya ni mkubwa mno, kuanzia kwa watu wa kawaida mpaka hasa kwa sisi viongozi wa dini. Ni tatizo kubwa sana kusengenya, alghiba. Mtume aliwauliza masahaba sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anhum, atadruna malghiba? Masahaba wangu, mnajua kusengenya ni nini? Wakamwambia, ya Rasulullah, wallahu a'lam. Mtume akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo akilisikia atakereka nalo. Huko ni kumsengenya. Yani akijua kwamba wewe umemtaja kwa lile jambo anakasirika, tayari umemsengenya. Sasa na hili ni tatizo kubwa sana. Tulinde saumu zetu ndugu zangu, tulinde saumu zetu. Ulimi, sema uongo. Simu zetu hizi ni hatari, hizi simu, hata ikiwa simu kubwa ama kijisimu tochi, hii ni hatari sana. Simu inaharibu, inaua udugu. Simu inavunja ndoa. Simu inaharibu swala. Simu inaweza ikavuruga kila kitu. Simu hizi, simu zinaweza hata zikaleta taharuki katika nchi, hizi simu. Lakini simu hizi tukizitumia kwa matumizi mema ni vyombo vizuri sana vya kumfanya mtu kuwa mwema. Humu ndani tumewekewa Qur'an, tumewekewa Qur'an. Humu ndani tumewekewa nyiradi mbalimbali. Humu ndani tumewekewa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humu ndani tumewekewa maisha ya watu wema. Kuna mashekhe wenzangu mashallah, Allah awalipe awape afya njema, wanajitahidi sana kupeleka taaluma Katika hizi simu duniani, kwa kila mtu kwa lugha yake, mpaka wapo mashekhe wana grupu zao, wao kazi yao ni kupeleka mawaidha katika grupu, wanapeleka mawaidha katika grupu. Mimi kila siku asubuhi, kila siku napokea mawaidha kutoka Oman kwa lugha ya Kiswahili. Kila siku nimewekwa, natumiwa swala alfajiri, udugu, zaka, sijui haramu, halali, pamoja na kuwa yote mwenyewe nayafahamu, lakini unatumiwa na wenzio na wewe upate kuyasoma, halafu unayapeleka kwa wengine. Sasa hizi simu tuziangalie mwezi wa Ramadhani. Tunasema uongo sana. Ndugu zangu, katika moja ya maangalizo nataka niyaeleze. Ndugu zangu, mnakumbuka darasa lililopita tulizungumza sharti za swala. Katika sharti za swala tulisema Uislamu, kuwa baligh, halafu kustiri utupu, halafu na tahara. Na nikasema kama huku maliwatoni chooni hatutotoka tahara, swala si sahihi. Sasa wakati tunataka kusali salatul asr, nimeingia kabla dakika 5 na kwenda kule toilet. Nilipoingia kule toilet, ile sehemu niliyoingia, ina maana kuna mtu amejisaidia wima. Hata yale maji yenyewe sikuyaamini yaliyokuwa kwenye ndoo, nimemwaga yote, na ndio nikaisuuza kwa maji, sababu unaweza ukastanji najisi, na si najisi tu, unaweza ukastanji ugonjwa. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, nakuombeni Waislamu, na kubembelezeni Waislamu, na kuhamasisheni Waislamu, na kunasihini Waislamu, tunapokwenda maliwato tuwe makini sana. Vile vyoo ni vyetu sisi Waislamu, tuvitumie kwa wema. Hakikisha unakuwa msafi chooni, katika choo cha msikiti. Kama hukutoka tahara kule, ukiswali swala yako ni batili, kwa sababu najisi itakuwa imekuenea kwenye nguo na kwenye miguu. Okay, kwenye miguu unaweza ukajimwagia maji, lakini kwenye nguo nako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi qabrain, siku moja Mtume alipita kwenye makaburi mawili pale Baqi, ambapo ni karibu sana na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makaburi mawili pale, akawaambia masahaba katika wale aliokuwa nao akiwemo Abdullah ibn Abbas, inna hadhani la yu'adhabani, hawa wenye makaburi haya mawili wanaadhibiwa sasa hivi. Allah alimuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanaadhibiwa, akaambia wama yu'adhabani fi kabiri, adhabu yani sababu ya kuadhibiwa watu wengi hawajui kama ni madhambi makubwa, bal innahuma la kabirun, haya madhambi wanayoadhibiwa ni kubwa. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, makosa yao ni nini mpaka sasa hivi wanaadhibiwa? Akaambia, amma ahaduhuma, hili kaburi moja mnaloliona, fakana la yastabri'u min albauli, alipokuwa akienda chooni hajilindi na cheche za mkojo. Riwaya nyingine, fakana la yastanzi'u min albaul, riwaya fakana la yastati min albaul, alikuwa hajistiri na cheche za mkojo, anapojisaidia cheche za mkojo zinampiga kwenye miguu. Wa amma al-akhar, ama hili kaburi nyingine, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anawasaliti watu, anayetoa maneno kwa Hamisi anayapeleka kwa Ramadhani, mpaka Hamisi na Ramadhani hawaelewani. Anayetoa maneno kwa Mariam anayapeleka kwa Zuhura, mpaka Mariam na Zuhura hawaelewani, mpaka wanagombana, wanatengana. Sasa hili ni tatizo kubwa sana ndugu zangu, hili ni tatizo kubwa mno, na kuombeni Waislamu, huu ni ujumbe ufike kupitia Mahasin TV, tuondoke sote hapa kwamba sala bila tahara haiswihi. Hili ni jambo ambalo nimeliona ndugu zangu. Ramadhani inakuja, tumejiandaa namna gani? Tujiandae kuwa wema.
Wema katika kusoma Qur'an, kila mmoja ajitahidi kuisoma Qur'an, kila mmoja ajitahidi kufanya nyiradi. Unaweza ukapanga tu kwamba mimi nataka nilete adhkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, au subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, au subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, au alhamdulillah adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabuhu, alhamdulillah mil'a ma ahsa kitabuhu, alhamdulillah adada kulli shay, alhamdulillah mil'a kulli shay. Ama unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli. Unakuwa ni uradi huo wako, unafanya istighfar, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ama unaamua tu kwamba mimi bana nimemaliza juzu amma chuoni, basi jitahidi juzu amma mpaka Ramadhani nzima umeihitimisha mara ngapi? Ni ibada kubwa sana. Tujitahidi sana, tukikaa kwenye magrupu tujue tunakaa kwenye magrupu kuna kheri. Tujiepushe na mambo machafu. Ndugu zangu, mambo machafu yamekuwa mengi barabarani. Ndugu zangu, tunafumba vipi macho? Hali ni mbaya, hali inatisha kwenye daladala. Inafika pahala mnajazana kwenye daladala, siku nyingine mnajazana kwenye mwendo kasi. Lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akina mama, usimsogelee mwanamume kwa sababu tu lazima umguse, kwa sababu akina mama hivi sasa bila kugusana na mwanamume kwenye gari haoni raha. Akina baba tuinamishe macho yetu. Akina baba tuinamishe macho yetu na nafsi zetu. Wanafunzi ambao wapo katika vyuo, nadhani juzi au jana nilikuwa namwangalia Mheshimiwa Rais anazungumza mpaka unamuonea huruma. Yaani anatusaidia sasa viongozi wa dini kufanya ile kazi. Anawabembeleza, anawanasihi vijana wa chuo. Anaambia mnasomeshwa na kodi ya nchi, ni kweli. Wanagharimiwa kila kitu, lakini bado wanaendekeza mapenzi vyuoni. Sio kwamba anawasingizia, ni kweli. Alikuwa anazungumza maneno ya kiualimu. Yaani ametoka kwenye urais anazungumza kama mwalimu, kama mlezi, kama baba. Na ndio maana wakati mwingine unampata kiongozi hana adabu kwa sababu hamjui Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, yeye ametunasihi kama kiongozi wa nchi, lakini mimi ninawanasihi kama kiongozi wa dini. Tuache mabaya. Hii ni Ramadhani inakuja. Nyinyi mliopo Kariakoo, kama kuna kitu mmekigundua leo Jumamosi ya mwisho ya Shaaban, kama kuna kitu mmekigundua leo, leo Kariakoo iko bize sana. Kama mmegundua, imetight. Ukiingia maeneo ya Kariakoo sokoni yametight sana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Wafanyabiashara hivi sasa wanajiandaa, wa viazi, wa mihogo, wa maharagi, wa kunde, wa mchicha, wa vitunguu, wa nyama, wa samaki, wa dagaa, wa mkaa. Kila mmoja anajiandaa na wote watapata riziki zao. Huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa baraka. Mimi ningewaomba vijana wa Kiislamu kwa makusudi kabisa, vijana wa Islamu, nawaomba vijana wa Islamu wa kike na wa kiume wawe mfano mwema kwa vijana wengine ambao si Waislamu katika nchi hii, wawe mfano mwema. Mfano huu isiishie Ramadhani, iwe ndio maisha yao ya baadaye. Kwa sababu unapokuwa na watu wenye tabia njema, maana yake unakuwa na taifa la watu wenye tabia njema na unapata viongozi wenye tabia njema. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu lazima wabadilike, lazima wabadilike. Madereva wa daladala, madereva wa bodaboda, madereva wa keri wanavurugu sana barabarani, wanawakera watu. Kumkera mtu kwa sababu yako mwenyewe wakati wewe umefunga unapata dhambi.
Unakwenda kusimamisha gari katikati ya barabara pahala ambapo sheria ya traffic haikuruhusu. Na ndio staili ya watu wa daladala. Daladala, Waislamu wenzangu, muogopeni Mungu, mna rafu barabarani. Anasimamisha gari katikati na anachukua abiria. Kweli sisi abiria sisi tunaona tunafaidi, lakini ukweli ni haifai, ni haramu. Na Mtume amekataza Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake, ama sio kwa mwingine kumuudhi mtu. Uislamu umekataza. Sasa hili ni jambo ambalo tumekatazwa ndugu zangu. Mwezi wa Ramadhani unatukataza mambo yote, tuyaache. Uhalifu unakuwa mwingi sana. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi kwa Dar es Salaam, sijui kwa mikoa mingine. Nyote ni mashahidi kwamba mwezi wa Ramadhani baa zinafungwa, au sio? Na zinakosa wateja. Ni kweli si kweli? Swali tunakuja, hawa mpaka baa zinabakia kuwa yatima, wamekwenda wapi? Ina maana walevi ni nani? Tukubaliane kwamba Waislamu ni walevi. Haina maana kusema kwamba mtu asiyokuwa Muislamu anauheshimu mwezi wa Ramadhani. Sio kazi yake, kwa sababu sio dini yake. Sawa, atauheshimu sawa, atakunywa yeye kama yeye, kwa sababu dini yake inamruhusu. Lakini Muislamu hapana. Naziona hizi ngoma chafu, ngoma chafu, baikoko, kiduku, kanga moja, singeli, kigoma cha Uruguay, kamati ya chini, pahala ambapo tunafundishwa kuvunja jungu hakuna. Swali, tumepata wapi? Leo nimepita maeneo Magomeni Magomeni hapa Dar es Salaam, yamewekwa matangazo wanavunja jungu. Jungu lenyewe ni lipi? Kwanza wanavunja, alafu ni jungu. Ina maana jungu lenyewe mle ndani kuna kitu. Kwa hiyo wanavunja kulisambaratisha. Taarabu zote zitafungwa mwezi wa Ramadhani. Ni kweli ndugu zangu? Holi zote zitakuwa yatima za taarabu. Bongo Flava yote inafungwa, hip hop zote zinafungwa. Tunakwenda wapi? Kigoma cha kigodoro hatari. Unaambiwa kigodoro cha Mbagala, kigodoro cha Magomeni. Yaani ni hatari hatari. Na hizi ngoma zote kisingizio ni harusi. Kwa hiyo ndugu zangu, Ramadhani inaingia, tulete toba. Mimi huyu bana nimekosana naye, kama ninaweza kumuomba radhi akakubali sawa, na yeye akubali nimuombe radhi. Lakini nikiona kumuomba radhi italeta shari nyingine, basi bora nikae kimya. Mwenyezi Mungu nisamehe, mimi nimemsamehe bana duniani na akhera. Na kama nilimkosea Allah, naomba unisamehe. Sababu kuna mtu mwingine ukienda kumuomba msamaha shari inakuwa kubwa. Mwambia mimi nizungumze na wewe. Bwana, labda nywele ziote hapa. Na hapa nywele ziote. Au sio? Bwana, wewe. Wewe. Nizungumze na wewe. Bwana, nywele ziote hapa. Na hapa haziote. Ndugu zangu, tusameheane. Wale ambao mna club na Simba na Yanga, sameheaneni. Watu wa vyama vya siasa, sameheaneni. Waislamu, ombaneni radhi. Ramadhani hii, wakewenza, ombaneni radhi. Ndugu zangu, tunakosana, tuna mambo mengi sana, tupunguze matusi. Madereva wanapokosana barabarani ni matusi tu, na matusi yanaharibu saumu. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakuja, tutoe sadaka. Tutoe sadaka kwa wingi sana, tufuturishe kwa wingi sana, tuwalishe watu wasiojiweza. Kama una uwezo wa kuwafuturisha watu wawili, wafuturishe. Una uwezo wa kufuturisha watu watatu, wafuturishe. Una uwezo wa kufuturisha familia nzima, wafanyie mahesabu. Mpe futari yule kiongozi wa familia. Lakini unamchukua kwa mfano kama huyu bana ana familia, afu unamwambia bana kila siku unakuja kufuturu nyumbani kwangu. Hapana, mpelekee futari ya kumtosha. Akihiari mwenyewe atageuza, hiyo ndio daku.
Ndugu zangu, kumfuturisha Muislamu mmoja unapata thawabu kamili za mtu. Ukiacha thawabu zako mwenyewe unapata thawabu kamili za mtu. Sasa unamfuturisha, kwa mfano huyu ana familia ya watu watano, ina maana unapata thawabu za watu watano zilizotimia ambazo hazina usengenyaji. Ukiongeza na kwenye saumu yako ambayo ina dosari dosari, umekaa pazuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwafuturishe watu, tuwalishe sadaka, tuwape sadaka, sadaka za vyakula, sadaka za nguo, za misaada mbalimbali. Lakini ndugu zangu, mwakumbuke maimamu wenu misikitini, wakumbukeni maimamu wenu misikitini, wakumbukeni waadhini wenu misikitini, wakumbukeni wafanya usafi wenu misikitini. Ndugu zangu, hawa wanafanya kazi pahala pema katika ofisi ya Mungu ambayo ni masajidullah, misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwakumbuke hawa watu. Hebu fikiria mtu ambaye anayefanyia usafi hapa chooni. Kama vile mimi nimeingia chooni, nimekuta choo mpaka nimechukua maji nimemwaga kusafisha, lakini kuna mtu tukishaondoka sote anasafisha vyoo vyetu, vinyesi, haja ndogo anasafisha. Yule mtu tunajua ndugu zangu, angalau dawa ya Panado, na inawezekana akawa na shida kubwa zaidi ya hiyo, ana kodi ya nyumba. Ndugu zangu, nakuombeni kwa makusudi kabisa, hili sioni haya wallahi, wakumbukeni maimamu wenu, mtafanya ibada kubwa mno. Wakumbukeni maimamu wenu, wakumbukeni waalimu wenu wanaowasomeshea watoto wenu Qur'an. Hawa ni watu wema, watu wa Qur'ani ni watu wa Allah, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hiyo wakumbukeni hawa watu, wafuturisheni hawa watu, watafuteni watoto yatima au familia ambazo ni yatima, au kuna baadhi ya vituo vya watoto yatima, watafuteni hawa. Na Mtume anasema ana wakafilul yatima hakadha fil janna, mimi na atakayewasaidia yatima mtakuwa naye namna hii peponi. Qala rawi alhadith washabaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina asabihi, Mtume aliunganisha kati ya vidole vyake. Ina maana utakuwa na Mtume bega kwa bega. Tufanye usafi wa misikiti. Una msikiti mmoja miezi miwili iliyopita ulikuwa na mazulia Sheikh Saadi yamechoka sana, lakini pale msikitini, ule msikiti ni mkubwa kuliko huu wa Makonde, ametokea mtu mmoja amemwaga mazulia haya mapya, na ukikanyaga chini kama unakanyaga sponge. Huyu mtu nadhani anatarajia nini? Anataka pepo. Na huyu mtu Allah hawezi kumwacha hivi hivi, lazima Allah atampa baraka. Kama angeliona alichomfanyia Mungu na Mungu alichomwekea ile bana, angeongeza zaidi ya pale. Jana anatumiwa picha bana, unaona msikiti wetu kwa sasa upo hivi, hebu jifanye kama umepotea kidogo. Jamaa ananiambia fanya kama umepotea kidogo, angalau upate rakaa mbili katika msikiti huu. Angalia msikitini hivi sasa unapaka rangi huu msikiti, unapaka rangi, unafanywa usafi. Kuna watu wanataka pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, misikiti iimarishwe, ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria pale unapokuwa roho yako tayari imetoka, unaingizwa kaburini, halafu unalikuta kaburi linang'aa, starehe zote zipo pale, na kaburini pale ni reception ya pepo, ni mapokezi pale, unaishi kwa raha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika Mustadrakul Hakim, yani kaburi lako linapanuliwa takriban mara 70, unaishi kwa raha sana, na unatamani urudi duniani uje ufanye tena uongeze, haiwezekani kurudi, ushachelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, tushindane, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika khairi hizo zinazotajwa washindane wenye kushindana. Tushindane ndugu zangu kutoa sadaka, tuwape watu sadaka, tuwafuturishe watu, tufanye usafi katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujenge madarisi za Qur'an, tuangalie walimu wetu wanaotusomeshea Qur'an wanaishi maisha magumu mno.
Wanaishi kama yatima. Kuna baadhi ya walimu wanaosomesha Qur'ani wamekuwa vibabu wakati ni vijana. Maisha hakuna anayewajali, hakuna anayewajali. Tena ile yenyewe tunawalipa watoto madrasa ni shilingi ngapi? Buku jero 1500, au si ndio? Si ndio ada ya chuoni imepanda sana shilingi 2000, lakini bado hatutoi chuoni ada, hatutoi. Waislamu nakuulizeni, ni kweli si kweli? Tunadaiwa wengi sana, wengi tunadaiwa chuoni, hatutoi. Lakini watoto shule wakisimamishwa shule watoto, baba au mama anaacha kazi, na kama yupo kazini anatoa udhuru kwa bosi na kwenda, mwanangu amerudishwa shule. Sio chuo, shule. Ni nani kati yetu ameshawahi kuacha kazi zake kisa mwanaye karudishwa chuo? Hakuna. Tena mtoto akirudishwa na mwalimu wa Qur'ani nyumbani, unajua wanasemaje? Maustazi nao bana wanapenda hela sana maustazi. Yaani kuwarudisha watoto hela yenyewe shilingi 2000 tu, wanapenda hela sana maustazi. Na kuulizeni swali, kuanzia nyinyi na maustazi, nani asiyependa hela? Kuna mtu asiyependa hela? Eh? Wote tunapenda hela. Lakini mwalimu wa madrasa ni tatizo, ndugu zangu. Mwalimu wa madrasa ni tatizo. Yaani katika watu ambao wanadhiki sana, wako daraja ya chini, ni walimu wa Qur'an. Sisi tunawaita walimu wa madrasa. Madrasa ni neno la Kiarabu, madrasatun ni neno la Kiarabu, Kiswahili shule. Lakini kwa sababu inasomeshwa Qur'ani, inasema huyu anasoma madrasa, huyu anasoma skuli. Skuli Kiingereza, Kiswahili ni nini? Shule. Sawa, ni shule. Ndugu zangu, wafuturisheni hawa watu, tufanye khairati, salatu tarawih tusiziache ndugu zangu. Swali msikiti unaotaka, tuache ushabiki. Swali 8, kaswali ngapi? Tuache ushabiki. Tuweke ushabiki wa Man U na Liver au Barcelona na Liver, tuache ushabiki. Umeswali 8, ahlan wa sahlan. Umeswali 20 na rakaa 3 23, ahlan wa sahlan. Umeswali 8 na witri 11, sote innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Tafuta msikiti wowote, nenda kaswali, tuache ushabiki. Mimi siko tayari kumwangalia yubana kwamba anaswali katika msikiti gani. Hapana, mimi ninakwenda kuswali tarawih, nataka thawabu. Sawa, nataka thawabu. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani unakuja, kuna ligi zitachezwa usiku. Hebu nisaidieni wenyewe, ligi gani? Kuna watu wa mpira humu ndani, nisaidieni. Ligi zinazokuja ni ligi gani? Na UEFA inaanza lini? Na inaanza Jumanne. Toba. UEFA hiyo inaanza, UEFA na Ramadhani inaanza. Sasa utachagua, unachagua UEFA au Ramadhani? Alafu jamaa wanatutega kwa makusudi tu. Ndugu zangu, UEFA hiyo. Ligi nyingine na ni hiyo tu. Na kuna mechi nyingine zitachezwa usiku. Dua ina vigezo. Siku nyingine mnaomba dua, kwa sababu katika masharti ya dua inatakiwa anayeomba dua awe amevaa nguo ya halali, amekula chakula cha halali, na awe hajadhulumu haki ya mtu. Sasa tunaomba Sheikh Saadi, dua haziendi. Inawezekana mimi mwenyewe muombaji nina madhambi. Akatupa jana faida kisa cha Mtume Musa alayhi salam. Mtume Musa wakati wake uliingia ukame kwa wana wa Israeli. Akaambia, jamani, mmefanya madhambi, tukaombeni mvua. Wakaenda kuomba mvua. Wameomba, wameomba, na mtume wa Mungu yupo pale, Mtume Musa alayhi salam, mvua ishuki. Mungu akamwambia Musa, katika hao watu waliokuja hapo yupo mtu ambaye ana madhambi, kachukua dhulma huyo, ana haki za watu huyo, kawafanyia watu mambo mabaya huyo. Musa akamwambia, jamani, Hapa kati yetu kuna mtu ana madhambi. Hapa kuna mtu ana madhambi. Sasa kama kuna mtu ana madhambi aondoke, atupishe. Sasa unadhani ukisema namna hiyo msikitini anaondoka nani? Maana ukiondoka wewe, kumbe jamaa mwenyewe ndio huyo. Sasa yule jamaa akajijua kwamba ni yeye kwa sababu ana mambo, balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Akajijua ni yeye kama anasema yeye. Akaleta toba pale pale. Mungu wangu wewe, mimi nina haki za watu, nimefanya kadhaa, kimoyo moyo. Mvua ikaanza kutonya, ikanyesha. Musa akamwambia, ya Rabbi, mbona mvua inanyesha? Akaambia, ya Musa, yule mtu ameleta toba katika hao waliokaa hapo, nimeshamsamehe. Musa akamwambia, nionyeshe ya Rabbi. Akamwambia, sio kazi yako, aliniasi mimi, ameniomba msamaha mimi, na mimi nimemsamehe. Mvua ikanyesha. Sasa ndugu zangu, tunaomba dua, haziendi, haziendi. Tunaomba sana kwenye radi kubwa kubwa, haziendi. Unaweza ukapiga dua ukapewa uradi, fanya hivi mara kadhaa mara kadhaa, haiendi. Sasa jiangalie nguo zako, jiangalie chakula chako, jiangalie kinywaji chako, uko sawa sawa? Sasa huu ni mwezi wa Ramadhani ndugu zangu, ni mwezi wa Ramadhani. Kuna wale tuna baba na mama, tuangalie baba na mama kwa futari, tuangalie wazazi, hawa ni watu wema. Wabilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amewataja wazazi katika Qur'ani katika sura 8 na mara 8. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana. Katika suratu Nisa Allah anasema wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana. Aya nyingine Allah anasema wasaina al-insana biwalidayhi. Kwa hiyo wazazi, tuwakumbuke wazazi. Baba na mama hawapo, kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo, kuna mjomba, kuna shangazi, kuna mama mkubwa, kuna mama mdogo, kuna bibi, kuna babu, kiasi unachoweza. Lakini tuna wafanyakazi wetu ambao ni Waislamu wenzetu, tunao majumbani, tuwafanyie wema. Futari tutakayokula na wao wafuturu hiyo hiyo, lau kama hatuwezi kula sahani moja, futari iwe ni futari hiyo hiyo, tuweze kufuturu kwa pamoja, tusaidiane nao, tuwafanyie wema. Ifike pahala unamwambia kama umechoka pumzika, na yeye ni mtu, ni binadamu, tuwafanyie wema. Na kama yule mfanyakazi wako si Muislamu, usimshindishe njaa na usimlazimishe kushinda na njaa. Qur'ani sura ya pili aya 256, la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana katika dini, mwache ale kwa stara. Kwa hiyo tuwe ni mfano mwema wa Islamu, tabia njema, tabia njema, mwenendo mwema. Tujitahidi ibada za usiku, ibada za usiku. Mnakumbuka darasa zetu za mwanzo, darasa ya kwanza na ya pili na ya tatu, nilizungumzia sala za sunna, nilizungumzia duha, nikaizungumza na zawal, nikazungumza na sala rakaa mbili za udhu, na nikazungumzia na rakaa nne kabla salati al-asr ambazo zina fadhila kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwezi wa kuchuma. Tuchume kwenye Qur'an, tuchume kwenye nyiradi, tuchume kwenye istighfar, tuchume kwenye salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tuchume kwenye sadaka, tuchume katika kuwafuturisha watu, tuchume katika usafi mbali mbali. Kila mmoja awe askari kiranja. Ukiona kuna uchafu wowote msikitini, kuna jambo lolote halipendezi msikitini, basi jitahidi angalau kuliondoa. Leo nimesali adhuhuri pale Mtoro, shekhe, hapa Mtoro. Unajua mifuko hii tunawekea viatu, sina kuna vile vikaratasi huwa vinakatika katika. Basi kuna mtu feni zinapiga hizi, unajua vile vikaratasi viko vingi. Basi kuna mtu alikuwa anavikusanya kusanya anaweka mfukoni mwake, kwenye mfuko wa kanzu yake. Basi yule bana nikaa namfuatilia tu. Baada ya swala namfuatilia, tumetoa salamu, naleta nyirani na huko namwangalia ataifanyaje. Amekwenda kuvitupa nje. Yani anataka kuhakikisha kwamba nini? Msikiti unabakia safi.
Ile sehemu ya kutawadhia shekhe, kumemwaga sabuni ya unga, na nina wasiwasi kuna mtu kaimwaga pale, kaileta. Almuhimu kila anayetoka chooni anaosha mikono, yuko salama. Watu wanatafuta sadaka za namna hiyo, kitu kidogo sana sabuni. Lakini tatizo ukisema uweke sabuni vipande, kuna watu wataondoka nayo kuogea nyumbani. Hilo ndio tatizo. Ndugu zangu, maji ya kunywa, tunyweshane maji. Tunaweza tukaweka pale Spencer, lakini tukiweka Spencer pale itakuwa salama? Itaharibika. Lakini ndugu zangu Watanzania wenzangu, sijui Watanzania tuna mateso gani. Nitakupeni mfano. Mnaiona hii barabara Strabag imejengwa kwa hela ya msikiti, kwa kodi yetu wananchi, kwa kodi yetu wananchi. Lakini anatokea Mtanzania hayuko makini na kitu cha nchi, anaweza kaharibu. Mtu anang'oka, anaondoka na vile viguzo vya barabarani, anakivunja kwa makusudi. Mwisho unajiuliza, huyu ana matatizo kweli? Sababu kimejengwa kwa kodi yake na ni kwa maslahi ya kila mwananchi, lakini mtu anavunja. Sasa Utanzania sio kuvaa bendera. Utanzania ni kujali thamani ya mali ya nchi yako na kulinda kitu cha nchi yako. Huo ndio Utanzania. Sasa na Uislamu ni kujali thamani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Leo nimekwenda hospitali Muhimbili, nilikuwa nawatazama, nimeingia wodi moja, kuna watu subhanallah wamewekwa pipe kwenye pua, wanapumua katika hali ambayo unajua kwamba wakati wote roho inatoka. Sasa nilikuwa na mtoto wa kakaangu wawili, nikaambia ukitaka kujua thamani ya afya yako njoo hospitali. Ni watu ukimtazama unamuona mtu hasa anakushinda hata mwili, unamuona kabisa kwamba huyu ana hali nzuri kimaisha, Mungu amemtight, lakini wewe pumzi yako huitumii vizuri. Kidogo nikakutana na hawa ambao wanatoa huduma kwa wagonjwa, ambao ni taasisi za Kiislamu, ni Waislamu wenzetu hawa. Ndugu zangu, wale jamaa wanafanya kazi kubwa sana, mimi na wewe hatuwezi. Unakwenda kumsafisha mgonjwa uchafu, unamlisha mgonjwa ambaye si baba yako, si mama yako, si dada yako, unampa kipaumbele. Kiubinadamu unasema ni ubinadamu ambao ni wa hali ya juu sana. Nani ambao hata babako mzazi unashindwa kumhudumia vile, sawa? Lakini wale wanafanya kwa sababu wanataka thawabu, na ule ndio Uislamu. Kwa ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani huu, Allah Allah, tuchume sana, shughulika na nafsi yako, ya mwenzio yaache. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atupe afya njema inshallah, na wagonjwa wote awape afya njema. Allah atupe kheri na baraka na amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu na atupe utulivu katika nchi yetu. Neema tuliyonayo ni neema kubwa sana. Ndugu zangu, mimi nimekwenda Afrika Kusini, nimekaa siku 29, Johannesburg, Cape Town, Durban, Rustenburg. Mimi ninaapa wallahi, Mwenyezi Mungu Tanzania anatupenda. Saizi ni saa 11 dakika 10 Afrika ya Kusini. Saizi mitaani watu wanapotea, wako majumbani. Ikifika saa 12 unatembea barabarani unatafuta qalu inna lillah. Kuna kabali kule mwanangu, hatari. Afrika Kusini hiyo. Ikifika saa 1 Afrika Kusini kutembea unatafuta balaa. Muulize kila aliyokwenda Afrika Kusini, hasa Johannesburg, wenyewe wanaita Joburg. Ni hatari. Kuna kabali Kariakoo, hakuna kabali zile. Unapigwa kabali, mwisho unaweza kusema Mungu wangu wewe, nirudishe nilikotoka. Hiyo ni Afrika Kusini. Sasa nakuombeni ndugu zangu, hii ni neema, tumuombe Mwenyezi Mungu neema iwepo. Sawa. Serikali inajitahidi sana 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 sana, Mungu awape nguvu, lakini na sisi wananchi tujenge mazingira.
Afrika Kusini ikifika saa 1 kusimama na gari kwenye traffic light ni kosa. Ukiwa na gari kwenye traffic light Afrika Kusini, usisubiri taa. Angalia kulia, hakuna gari. Angalia kushoto, hakuna gari. Kanyaga mbele. Ukifanya mchezo pale unawekewa chuma hapo. Ni hatari sana. Ni mji ambao una maendeleo makubwa, ni mji wa kisasa sana, lakini amani ya roho Afrika Kusini hakuna. Hakuna. Unaweza ukapigiwa kelele, mwizi, kumbe umeibiwa wewe. Wenyewe wanaita vimba. Mwizi ni vimba, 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 yani mwizi huyo, mwizi huyo. Sehemu ambayo ni salama Johannesburg, kuna sehemu moja inaitwa Mayfair, ambako kuna eneo ni Wasomali watupu. Hilo ni eneo kama Kariakoo, mpaka saa 4 usiku unaweza ukatembea na simu ukachat. Lakini maeneo mengine qalu. Wanawake wa Afrika Kusini Mungu amewapa neema moja, hawahitaji kwenda kwa waganga waume zao warudi manyumbani mapema. Mwanaume, yani saizi barabara za Afrika Kusini ni foleni saizi, watu wote majumbani, wote kutoka kesho. Lakini sasa sisi neema tunayo Tanzania, saa 4 usiku watu wanachati Kariakoo, wameweka vijio kwenye chips, au sio shaka? Neema kubwa, neema kubwa sana, neema kubwa mno mno. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atupe neema hii iendelee katika nchi yetu. Ndugu zangu, kwa hapa kama alivyosema Imamu Mkuu Sheikh Saad, leo tutaakhirisha darasa hili inshallah mpaka tutakapokutana tena baada ya mwezi wa Ramadhan, na Sheikh Saad ataeleza mwezi wa Ramadhani ukianza darsa itakuwa namna gani. Na
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.